Watuhumiwa 12 wakiwemo polisi 8 wanaotuhumiwa kuhusika na sakata la kusafirisha dhahabu iliyokamatwa kilo 323.6 wamefikishwa mahakamani na kusomewa jumla ya mashtaka 12 ikiwemo kuhujumu uchumi na kutakatisha fedha. Innocent Alois anaeleza zaidi.
Majira ya alasiri, makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Mwanza, watuhumiwa 12 wakiwepo askari polisi 8 wanaodaiwa kuhusika katika utoroshaji wa dhahabu zaidi ya kilogramu 300 pamoja na wafanyabiashara Sajidi Hassan na Hassan Hassan wenye asili ya Kiasia pamoja na Kisabo Kija Mkinda na Emmanuel Ntemi wanajumuishwa ili kufikisha mahakamani.
Polisi.
Maafisa wa polisi wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali na kwa sababu walitenda makosa ambayo yanaashiria kuwepo kwa rushwa na makosa mengine ili kufanikisha biashara hiyo ambayo ilikuwa ni haramu.
Na tutaendelea kuomba ushirikiano kutoka kwenu mkiwa ni Watanzania, hata kama si Mtanzania, ili mradi unakaa Tanzania. Tutahitaji kuendelea kupata taarifa kutoka kwenu ili kuwafichua wale wote ambao wanafanya uhalifu ndani ya nchi yetu.
Kisha mahakamani chini ya ulinzi mkali wa askari polisi. Mbele ya hakimu mkazi Gwaisumai, wanasheria watatu wa serikali Castus Ndamgoba, Robert Kidando na Jacqueline Nyantori. Watuhumiwa hawa wanasomewa mashtaka 12 yanayohusu uhujumu uchumi, kuomba na kupokea rushwa, sanjari na kutakatisha fedha katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Geita, Kagera na nchi jirani ya Rwanda. Wakisomewa mashtaka hayo, wanasheria wametaja askari polisi 8 wakiongozwa na aliyekuwa mkuu wa operesheni mkoa wa Mwanza Morris Okinda wakihusika kushiriki katika utoroshaji wa dhahabu licha ya kubaini kuwa kufanya hivyo ni kosa kisheria. Wanasheria hao wameiambia mahakama kuwa watuhumiwa hao pia wametenda kosa la kuomba na kupokea rushwa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 700 kutoka kwa wafanyabiashara hao ambao walikuwa wakisafirisha dhahabu hizo bila kuwa na vibali, sanjari na kuisababisha serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1.8. Kati ya Januari 3 hadi 5, watuhumiwa wote wanadaiwa kuhusika kutorosha dhahabu zaidi ya kilogramu 300 bila vibali vya serikali kabla ya kushukiwa na kukamatwa kwenye maeneo ya Kigongo Feri na Kamanga wilayani Sengerema. Kabla ya kufikishwa mahakamani, jeshi la polisi limewasimamisha kazi askari 8 akiwepo aliyekuwa mkuu wa operesheni Morris Okinda. Wengine ni Daniel Kasara, Mtete Misana, Jafet Lukiko, Maigu Sora, Alex Nkali, Timothy Nzumbi sanjari na David Ngelela wanaotuhumiwa kuhusika katika sakata hilo. Kwa mujibu wa hakimu wa mahakama hii Sumaye Gwai, watuhumiwa wote watarudishwa tena hapa tarehe 28 mwezi huu wa kwanza baada ya uchunguzi kukamilika. Watuhumiwa wote hawajaruhusiwa kujibu chochote kufuatia mahakama hii kutokuwa na uwezo wa kusikiliza shauri hili. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.